Akiongea kwenye mkutano wa hadhara wilayani Muleba mkoani Kagera baada ya kuzindua mradi mkubwa wa maji utakaowahudumia wananchi wa mji wa Muleba na vitongoji vyake, Rais Kikwete amesema katika juhudi hizo serikali imekuwa ikitenga fedha nyingi kila mwaka kwa ajili ya kutekeleza mipango mbalimbali ya afya na huduma za jamii ikiwemo huduma ya maji, lakini tatizo ni baadhi ya watendaji wa halmashauri za wilaya ambao wamekuwa wakijihusisha na ubadhirifu wa fedha hizo.
Tunataka siku moja, muda si mrefu kutoka sasa, tuitangazie dunia kwamba malaria Tanzania haipo. Tunatoa pesa nyingi kwa ajili ya kuwahudumia Watanzania na bilioni 19 hazijawahi kupatikana katika miaka mingi. Tatizo letu kwenye halmashauri ni uaminifu. Baadhi ya watumishi wenye halmashauri walaji, baadhi ya watumishi wezi. Matumaini yetu ni madiwani. Madiwani mkishirikiana nao hawa mnatenda dhambi kubwa.
Mapema katika taarifa yake kwa rais, mkurugenzi mtendaji wa halmashauri ya wilaya Muleba Oliver Vaunge ameeleza kuwa mradi huo mkubwa wa maji uliogharimu zaidi ya shilingi bilioni 1.3 umetekelezwa na serikali ya Tanzania kwa ufadhili wa shirika la makazi la Umoja wa Mataifa la UN Habitat kupitia kwa aliyekuwa mkurugenzi wa shirika hilo wakati huo Profesa Anna Tibaijuka, ambapo waziri wa maji Profesa Jumanne Maghembe amesema serikali imetenga zaidi ya shilingi milioni 500 kwa ajili ya kusambaza maji hayo kwa wananchi wa mji wa Muleba.
Mheshimiwa Rais, mradi huu ulilenga kuhudumia wakazi wapatao 29,000 wa mji wa Muleba na vijiji ambapo mradi huo unapita, vijiji vya Gwata, Kamishango, Kabare pamoja na Katanga.
Ningependa niwaambie wananchi wa Muleba kwamba mwaka huu wa fedha wa 2013/14 serikali imetenga shilingi milioni 500 ili hakikishe kwamba maeneo yote ya mji huu yanasambaziwa na kupata maji.